Mwana wa Daudi amekuja, amekuja kutangazia ulimwengu habari njema za mbinguni. Hosana mwana wa Daudi amekuja, amekuja kutangazia ulimwengu habari njema za mbinguni. Hosana mwana wa Daudi. Amekuja Kristo, mfalme wa dunia yote. Kristo, Kristo amekuja, amekuja kuwaganga waliovunjika moyo na waliopoteza tumaini, awarejeshea amani. Amekuja, amekuja Kristo, mfalme wa dunia yote. Kristo, Kristo amekuja, amekuja kuwaganga waliovunjika moyo na waliopoteza tumaini, awarejeshea amani. Amekuja. Hey, wamngojao kwa saburi, wenye moyo wa unyenyekevu, Bwana atawainua na kusikia sala zao. Wamngojao kwa saburi Bwana, wenye moyo wa unyenyekevu, Bwana atawainua na kusikia sala zao. Amekuja kwako, amekuja kuwaganga waliovunjika moyo. Amekuja, amekuja Yesu, amekuja kuwaganga waliovunjika moyo. Amekuja, amekuja kutangazia ulimwengu habari njema za mbinguni. Hosana mwana wa Daudi amekuja, amekuja kutangazia ulimwengu habari njema za mbinguni. Hosana mwana wa Daudi.
Yesu amekuja kuwaokoa wote walio katika vifungo vya shetani. Yesu amekuja kuwaokoa wote walio katika vifungo vya shetani. Ni jambo gani asiloweza huyu Yesu mwana wa Mungu? Uweza na mamlaka, e Baba, yote viko begani mwake. Ni jambo gani asiloweza huyu Yesu mwana wa Mungu? Uweza na mamlaka, yote viko begani mwake. Amekuja Baba, amekuja, amekuja Yesu, amekuja kukutangazia uhuru wako. Amekuja, amekuja Baba, amekuja, amekuja Yesu, amekuja kukutangazia uhuru Amekuja.
Yeah. Woo. Yeah. Ha ha. Woo. Hey. Woo. Yeah. Yesu. Haleluya. Amekuja Yesu.
Ngurumo na tetemeko mbinguni na duniani, Simba wa Yuda ngurumapo, ngurumapo ni tishio. Amekuja kuwaokoa Simba wa kabila la Yuda, wale wote waliofungwa, waliofungwa wako huru. Ngurumo na tetemeko mbinguni na duniani, Simba wa Yuda ngurumapo, ngurumapo ni tishio. Amekuja kuwaokoa Simba wa kabila la Yuda, wale wote waliofungwa, waliofungwa wako huru. Amekuja, amekuja kutangazia ulimwengu habari njema za mbinguni. Hosana mwana wa Daudi. Amekuja, amekuja kutangazia ulimwengu habari njema za mbinguni. Hosana mwana wa Daudi. Amekuja, amekuja kutangazia ulimwengu habari njema za mbinguni. Hosana mwana wa Daudi. Haleluya! Haleluya, tumsifu Bwana. Haleluya, tumsifu Bwana Mungu, maana ametenda makuu. Sifa zake zi kinywani mwetu, fadhili zake zi juu yetu. Haleluya, tumsifu Bwana Mungu, maana ametenda makuu. Sifa na utukufu ziende kwa Bwana. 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 Bwana ametenda makuu, ametenda makuu, Bwana ametenda mema. Ni lazima tumshukuru, ni lazima tumshukuru. Pumzi tunayovuta, tunayovuta, uzima tulio nao, oh, unatoka kwa Bwana, lazima tumshukuru. Bwana ametenda makuu, ametenda makuu, Bwana ametenda mema. Ni lazima tumshukuru, ni lazima tumshukuru. Pumzi tunayovuta, tunayovuta, uzima tulio nao, oh, unatoka kwa Bwana, lazima tumshukuru.
Bwana, sifa zote na utukufu ziende kwake Bwana, ziende kwake Bwana.
Sifa na utukufu ziende kwa Bwana. Sifa na utukufu ziende kwa Bwana. Sifa na utukufu ziende kwa Bwana. Sifa na utukufu ziende kwa Bwana. Bwana ametenda makuu, ametenda makuu, Bwana ametenda mema. Ni lazima tumshukuru, ni lazima tumshukuru. Pumzi tunayovuta, uzima tulio nao, oh, unatoka kwa Bwana. Lazima tumshukuru. Bwana ametenda makuu, ametenda makuu, Bwana ametenda mema. Ni lazima tumshukuru, ni lazima tumshukuru. Pumzi tunayovuta, uzima tulio nao, oh, unatoka kwa Bwana. Lazima tumshukuru. Ila dunia, wewe Bwana, wewe ni Mungu unayepanga maisha ya watu. Ila dunia, wewe Bwana, wewe ni Mungu unayepanga maisha ya watu. Upangiwi Mungu, upangiwi Bwana, maisha ya mtu yeyote yatoka kwako. Upangiwi Mungu, upangiwi Bwana, maisha ya mtu yeyote yatoka kwako.
Nani, nani, nani Yesu akukusahau kwa matendo unayoyafanya Mungu unatupa mwanga. Oh, ni nani, nani, nani Mungu wetu akukusahau kwa matendo unayoyatenda Mungu unatupa mwanga, unaleta mafanikio kwa kila mmoja. Hehe.
Ila dunia, wewe Bwana, wewe ni Mungu unayepanga maisha ya watu. Ila dunia, wewe Bwana, wewe ni Mungu unayepanga maisha ya watu. Upangiwi Mungu, upangiwi Bwana, maisha ya mtu yeyote yatoka kwako. Upangiwi Mungu, upangiwi Bwana, maisha ya mtu yeyote yatoka kwako. Ni wewe uliyenifanya Bwana nikawa hai, naishi maisha ya kufurahi nikiwa nawe. Bariki Yesu malengo yangu na kungojea. Ni wewe uliyenifanya Bwana nikawa hai, naishi maisha ya kufurahi nikiwa nawe. Bariki Yesu malengo yangu na kungojea.
Wewe dila yako ni nani? Unahangaika ndugu, unaenda kila siku kwa waganga wana msaada, unazindikwa kila siku, shida ziishi. Unaenda kila siku kwa waganga wana msaada, unazindikwa kila siku mama, shida ziishi. Utalia mpaka lini baba wewe? Utalia mpaka lini mama wewe? Utalia mpaka lini baba, baba, utalia mpaka lini baba wewe?
Wanaomtegemea Mungu hawahangaiki kamwe. Muone kijana Daudi alivyomuua Goliati. Hata Danieli alishinda juu ya simba. Wanaomtegemea Mungu hawahangaiki kamwe. Ana aliomba kwa Mungu kisha akapata mtoto. Ana aliomba kwa Mungu kisha akapata mtoto. Wanaomtegemea Mungu hawahangaiki kamwe. Muone kijana Daudi alivyomuua Goliati. Hata Danieli alishinda juu ya simba. Wanaomtegemea Mungu hawahangaiki kamwe. Ana aliomba kwa Mungu kisha akapata mtoto. Ana aliomba kwa Mungu kisha akapata mtoto. Ezekia alipona kwa jina la Yesu. Jina la Yesu laweza mambo yote ndugu. Ezekia alipona kwa jina la Yesu. Jina la Yesu laweza mambo yote ndugu.
Yeye Bwana awajua wake, huwezi kuhangaika ndugu, ndani ya Yesu. Kweli Bwana awajua wake, Ayubu alihangaika, Mungu kamponya. Yeye Bwana awajua wake, huwezi kuhangaika ndugu, ndani ya Yesu. Kweli Bwana awajua wake, Ayubu alihangaika, Mungu kamponya. Wasomi wafanikiwa kwa jina la Yesu, viwete watembea kwa jina la Yesu, wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu, biashara zafanikiwa kwa jina la Yesu, wasomi wafanikiwa kwa jina la Yesu, viwete watembea kwa jina la Yesu, wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu, biashara zafanikiwa kwa jina la Yesu. Ha, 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 ha. Yesu ni dira ya dunia Baba, he, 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 he. Kimbia leo nawe ufanikiwe. Ha, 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 ha. Yesu ni dira ya dunia Baba, he, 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 he. Kimbia leo nawe ufanikiwe.
Hai, Yesu ni dila, ni dila, ni dila mama, ni dila yako.
Ha, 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 ha. Yesu ni dira ya dunia Baba, he, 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 he. Kimbia leo nawe ufanikiwe. Ha, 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 ha. Yesu ni dira ya dunia Baba, he, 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 he. Kimbia leo nawe ufanikiwe.
Hey, kimbia, kimbia.
Kimbia leo nawe ufanikiwe.
Hey, Yesu ni dila yako.
Kimbia leo nawe ufanikiwe.
Hey, kimbia, kimbia baba.
Kimbia leo nawe ufanikiwe.
Hey, kimbia, kimbia.
Kimbia leo nawe ufanikiwe.
Hallelujah. Oh.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu, tunasema asante kwa ajili ya matoleo ambayo wanao tumeinua mikono yetu kutolea. Naomba Mungu kayabariki na kubariki kazi itakayofanywa na matoleo haya. Naomba Mungu katimize agizo lako ambalo umeliahidi mwenyewe ya kwamba tunapotoa wewe unatubariki, na tumekutolea kwa njia hiyo ambayo ni ya imani. Tunaomba ukabariki pia Mungu kazi za mikono yetu na afya zetu pia, na hata kila tunagusa Bwana wewe upate kulibariki. Kwa haya machache naamini ya kwamba itakuwa hivyo kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Kiri kwa kinywa chako, mwambie utukufu na heshima ni vyake Bwana. Wastahili, wastahili, uliacha na mamlaka
Ukashuka kutukomboa.
Wastahili, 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 wastahili.
Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni msaada na wewe ni kiongozi mkuu. Baba, tunakushukuru kwa yote, nikiombea mtumishi wako ukamtumie kama upendavyo. Bwana, ukatunenee maneno yako ya uzima. Roho Mtakatifu ukatawale katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Ujumbe wa leo nataka kuzungumzia kwa habari ya jinsi ya kushinda udhaifu wako. Neno ambalo Bwana amenipa, tazungumzia kuhusu jinsi ya kushinda udhaifu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu ana udhaifu wake. Tumeokoka na kila mara au kila wakati Mungu anaendelea kutengeneza maisha yetu siku kwa siku ili tufikie utimilifu na hata kufikia cheo cha ukamilifu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo yako mapungufu, yako mambo ya udhaifu katika maisha yetu ya kiroho, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo aliyeingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yake mwenyewe na kutusaidia katika hali ya udhaifu wetu tulionao kuweza kutufikisha katika hali ya utimilifu ambao amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo basi tunapenda kuangalia, na wakati naendelea kuzungumza neno la Mungu utaendelea kujipima na kuangalia ni udhaifu gani ulionao, na je, unautambua udhaifu huo, na kwa namna gani unachukua hatua ya kukabiliana na udhaifu huo. Swala kubwa ni jinsi gani unakabiliana na huo udhaifu. Unachukua hatua gani kukabiliana na udhaifu ambao unao? Kwa sababu Mungu anataka ufikie cheo cha utimilifu wake Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe sasa tusome katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 14 hadi wa 16. Ndio.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu wowote unalenga kudhoofisha maisha yako ya kiroho. Biblia inasema tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo ambaye anaweza kuchukuana nasi katika hali ya mambo yote ya udhaifu wetu. Yeye ni kuhani mkuu ambaye Biblia inamweleza ya kwamba alipokuwa hapa duniani aliishi maisha ya ushindi bila kufanya dhambi. Na kwa sababu hiyo ana uweza, ana mamlaka, ana nguvu ya kuweza kukusaidia katika hali yoyote ya udhaifu wowote ambao unakutana nao katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Sasa hakuna haja ya kuogopa, isipokuwa jambo la muhimu ni namna gani unakabiliana na udhaifu huo.
Ni nani unayemtambua ya kwamba anaweza kusaidia katika hali ya udhaifu wako? Biblia inasema katika mstari wa 16 tuliposoma ya kwamba na tukikaribia kiti cha neema ili tupate rehema na kuweza kupata neema ya kutusaidia katika hali ya mahitaji yetu. Haleluya. Tumkaribie Kristo, tumkaribie kuhani mkuu ambaye yeye anaweza kutusaidia. Hali yoyote ambayo unakutana nayo katika maisha yako, nimesema udhaifu wa aina yoyote, kazi yake ni kulenga kudhoofisha hali yako ya maisha ya kiroho. Kwa ni lazima kwanza ujue ni nani ambaye anaweza kusaidia katika hiyo shida au katika huo udhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninazungumza njia ambazo zinaweza kusaidia, njia ambazo zinaweza kusaidia kushinda huo udhaifu. Najua kila mmoja anajua udhaifu wake. Unajua nini udhaifu wako katika maisha yako? Biblia inasema ya kwamba mpanzi alipokuwa anapanda zile mbegu, zingine zilianguka katika miba. Biblia inasema ya kwamba zile zilianguka katika miba zilisongwa na shughuli na mambo ya dunia. Unaposhindwa kuwahi ibada, maana yake umesongwa. Haleluya. Umesongwa na mambo ya dunia kiasi kwamba yanakubana hata unashindwa kuweka ratiba na utaratibu wa kuwahi kanisani. Sasa tuangalie baadhi ya mambo ya kusaidia. Jambo la kwanza la kusaidia kushinda udhaifu wako, kutambua udhaifu ulionao. Jambo la kwanza, tambua udhaifu ulionao. Tambua. Usipotambua huwezi kuchukua hatua. Kwa lazima utambue kwamba mimi nina tatizo. Lazima utambue kwa kweli mimi siwezi kusamehe. Lazima utambue kwamba kwa kweli mimi sio mwaminifu kwa mambo ya Mungu, hata kwa zaka na kuwahi kanisani, sio. Hiyo ni tabia yangu ambayo ninayo. Jambo la kwanza lazima utambue. Kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 4. Karibu msomaji.
Biblia inasema, Ee Mungu unirehemu sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yako daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Hii ni hatua muhimu sana ambayo pia Daudi alitambua. Anasema, maana nimejua mimi makosa yangu. Nimejua mimi makosa yangu. Lazima ujue tatizo lako. Lazima ujue kwanza udhaifu wako, na kisha utakapotambua udhaifu wako utachukua hatua. Na nataka niseme na wewe ambaye unanisikiliza mchana wa leo katika ibada hii hapa Nyakato, udhaifu wowote ambao uko nao, jambo la kwanza tambua na uwe wazi mbele za Bwana. Daudi anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako. Haleluya. Hiyo ni roho ya kutambua. Na unapotambua, Daudi tunaona jinsi ambavyo alipotambua alitakaswa. Kwa lazima utambue. Tambua udhaifu wako. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linakusaidia. Hatua ni ya kwanza ni kutambua. Jambo linalofuata, kataa huo udhaifu. Kataa. Kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa. Haleluya.
Neema ndani ya neema. Neema maana yake ni kitu ambacho tunapewa bila kufanyia kazi. Sasa katika neema ambayo tumepewa inatufundisha kukataa. Haleluya. Kataa kuwa udhaifu. Baada ya kutambua ukajua nina udhaifu, hatua ya pili, kataa. Neema inatufundisha kukataa. Pinga. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7 inasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Ipinge, ikatae hiyo hali ya udhaifu. Umeshaitambua, na sasa usikubali kuendelea kukaa katika eneo hilo. Kataa. Lakini hatua ya tatu, baada ya kukataa, umekataa, umetambua, ukakataa. Sasa hatua inayofuata ni muhimu sana. Chukua moyo wa toba, tubu. Maana huo ni udhaifu, unahitaji kutubia hilo tatizo. Hutoi zaka ni kosa. Unachelewa kanisani, unaona ni kawaida tu. Umeshinda kusamehe, unaendelea kuishi hivyo hivyo tu. Unapotubu, ile toba inamnyima shetani uhalali wa kukufunga katika hali ya udhaifu huo. Sasa lazima utubie hilo tatizo au huo udhaifu wako. Hiyo ni hatua ya ngapi? Haya ni mambo ambayo yanaweza kukutoa katika hali ya udhaifu wowote. Una udhaifu gani? Una hasira isiyo kawaida? Una udhaifu gani? Una tamaa za dunia? Una udhaifu gani? Chochote ambacho ni udhaifu na umegundua na umekikataa, sio kukataa peke yake, lakini ingia katika moyo wa toba kumwambia Baba, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Nimekutenda dhambi, naomba unisamehe. Nimekataa uovu, naomba unisamehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaribia kiti cha neema. Haleluya. Hali yoyote ya udhaifu, laana yuko ndani yako, ataendelea kuondosha ukimsikiliza na kumtii. Ndio maana Biblia inasema usimzimishe Roho Mtakatifu. Usimzimishe. Yeye huwa anasema, anazungumza, lakini mara nyingi hatukubali sauti ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda ndani yake Kristo aliyetupenda, kuhani mkuu aliyetupenda. Tukiwa ndani ya Kristo tuna uwezo wa kushinda mambo yote. Unao ushindi, uwe na nia ya ushindi siku zote kwenye maisha yako. Yesu alishinda yote, udhaifu wote alishinda, alishinda dhambi zote. Hali yoyote inayokufunga, tambua ya kwamba Yesu ni mshindi. Ukiwa ndani yake unaweza kuwa mshindi katika ulimwengu huu ambao una dhambi na mambo ya changamoto zote, lakini ukiwa ndani ya Kristo unao ushindi. Jambo la msingi, uwe na nia, uwe na nia. Paulo anasema nimekwisha kujua ya kwamba wala mauti, haleluya, wala mamlaka wala chochote hakitanitenga na upendo wa Kristo. Sikubali hali yoyote ikutenge. Sikubali udhaifu wowote ukutenge na Kristo. Uwe na nia ya kushinda. Hiyo nia itakusogeza mahali. Hiyo nia itakufanya ufikie hatua ambayo Kristo amekusudia ufike. Mungu ametuokoa na kusudi lake tufike katika utimilifu wake. Naomba tusimame.
Wanao wamenyosha mikono yao kukutolea. Baba, twaomba uwabariki na uwakumbuke pale walipotoa. Bwana, ukawazidishie neema yako na upendo wako, na ukambariki binti huyu anapokwenda kutekeleza mipango aliyonayo juu ya sadaka hii. Baba, nikushukuru kwa yote, nikiamini ya kwamba wewe unasikia na utatenda zaidi ya yote tuliyoomba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.